Katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais, ofisi yangu imeamua kuchukua hatua kadhaa kwa haraka ili kuhakikisha kwamba tunakuja na mfumo bora, mfumo imara na wenye tija utakaoondoa changamoto za utekelezaji zilizojitokeza katika mfumo wa awali, ule mfumo wa mwaka 2004 uliosanifiwa mwaka 2004, yaani mfumo huo wa OPRAS. Kwa hiyo moja ya hatua ambazo tumekwisha kuzikamilisha ni pamoja na kuunda kikosi maalum ama timu maalum ya wataalamu wabobezi ambayo inaendelea kufanya mapitio ya kuainisha mapungufu yote ambayo yamejitokeza kwenye mfumo huo wa awali wa OPRAS uliotengenezwa ama sanifiwa mwaka 2004 ili kupendekeza hatua kwanza ya kutanzua changamoto zilizojitokeza kwenye mfumo ule, lakini vile vile kuleta mapendekezo ya kuwa na mfumo bora zaidi mpya ambao utakapokamilika utakuwa ni mfumo wenye uwazi wa kutosha kati ya mwajiri na mfanyakazi, lakini mfumo utakaoongeza uwajibikaji, mfumo utakaokuwa rafiki, tena mfumo wa kielektroniki ambao utaweza kutatua changamoto nyingi ambazo zilijionyesha kwenye mfumo uliopita. Na timu ya wataalamu wamenithibitishia kwamba toleo hilo jipya la mfumo mpya wa kielektroniki litakuwa na manufaa mengi kwa watumishi wa umma wenyewe kwanza, ikiwa ni pamoja na kurahisisha uandaaji wa mikataba ya utendaji kazi kwa kujiwekea malengo na shabaha za kila mtumishi, na zitawekwa katika mfumo, na mfumo huo utakuwa rafiki kwa watumishi na kupunguza muda wao wa kucheza na makaratasi. Pia mfumo huo utawataka viongozi wenye dhamana ya usimamizi kutimiza wajibu wao katika kufanya ufuatiliaji, kupima na kutoa mrejesho wa utendaji kazi wa watumishi bila kuwakandamiza watumishi ama kutumia hila ya aina yoyote katika kupima utendaji kazi wa watumishi.